Leo hii ni siku ya furaha kwamba tumekuja kufurahia kwamba hati yetu tuliyokuwa tunaisubiri muda mrefu imekaa kwa mikononi mwake muda gani? Eh? Miaka 4. Kwa hiyo mwenzetu ambaye alikaa na hati yetu kwa miaka 4 ameweza kuiwasilisha, sawa eh? Na naomba muamini kwamba hatua nyingine za kisheria bado zinaendelea. Lakini kulikuwa na jambo jingine ambalo mlilalamikia kwamba tayari kulifanyika ukaguzi maalum ambao ulifanyikwa na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya, si ndio? Na akawasilisha taarifa. Hasa ile taarifa nilisema kwamba ningeiwasilisha kwa kamanda wa TAKUKURU wa wilaya yetu ya Mbarali ili wale ambao wanaonekana kwamba walipoteza fedha za huo ushirika waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, sawa? Kwa hiyo ni wataarifu kwamba tayari ile taarifa tumekabidhiwa na nimemkabidhi kamanda wa TAKUKURU wa wilaya yetu ya Mbarali. Kwa hiyo atakapokuwa tayari basi atachukua hatua kwa mujibu wa sheria, sawa eh? Eh. Kwa hiyo yale yote ambayo nilikuwa nimeeleza kwamba tutayafanyia kazi kwa haraka tayari yamefanyiwa kazi. Kwa hiyo leo ni siku ambayo tutatumia fursa hii sasa kuikabidhi hati hii hapa mbele yenu, sawa? Kwa sababu mnapokuwa na hati mnakuwa na fursa nyingi, sawa eh? Kwa sababu ranchi yetu haijaendelezwa kikamilifu ili tuweze kuwahudumia mifugo ambayo wako hapa kijijini, sawa? Kwa hiyo mnaweza mkakaa na ushirika yenu kwa busara kabisa, mkatumia hati hiyo kupata fedha kwa ajili ya kuboresha hii ranchi, ikawa sasa mnaweza mkafuga vizuri zaidi. Lakini niwaombe msiitumie vibaya, sawa eh? Kwa sababu mnaweza mkaitumia vibaya mkasema mnakopa fedha ikaingiwa mifukoni mwa watu wachache na tukapata hasara kubwa kuliko hata vile ambavyo haikufanya hiyo kazi. Kwa hiyo tuitumie kwa busara kwa ajili ya maendeleo ya ranchi yetu, kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu.
Hama ndio kuja kukaa hapa Matebete. Tumekuwa nani hii, tumejadili jamani, tutafute nani hii sehemu akuishi mpaka wajukuu zetu. Ndio tumepata nani hii rangi na nani hii hizo rangi, faida yake ya kufugia mifugo na tunakaa naishi kwa amani, ndio faida rangi. Na hiyo hati amekuwa amejikabidhi sisi kwa njia ya serikali, lakini sisi naona faida kubwa sana. Msitu haikati, anakuwa tunakata kuni kafu, kwa sababu hataki watoto wetu ahangaika au ng'ombe zetu, anashindwa hata ndama, anashindwa hata kufuria ya kupumzikia najua. Na ndio maana faida ya rangi sisi tunakuwa tunaishi na mifugo yetu vizuri na watoto wetu naishi vizuri na watoto tunaendelea kusoma, lakini sisi hakuna mtu wa kuhamahama. Ndio faida ametafuta eneo akukaa moja kwa moja.
Kwa sababu ni hati ni ya kwetu kisheria. Kwa hiyo sisi ndio wamiliki halali na tunaendelea kulinda. Mtu akifanya za kwake tunampeleka ofisini, tunampeleka kwenye sheria. Kwa hiyo kwenye migogoro imepunguza, lakini kuna watu ambayo damu yao iko kwenye migogoro, wanaanzisha migogoro. Alafu lingine kwenye hati yetu, bahati mbaya haina miundombinu, haina majosho, haina miundombinu ya maji. Kwa hiyo ikifika mwezi wa 8 na kuendelea patakuwa hapatoshi. Ndio sasa hivi tunajaribu kuwa na michango kwa ajili ya kujenga josho, na serikali imetoa kibali na tumeshakuwa na mabwawa mawili, lakini bado hawajajenga vizuri. Kwa hiyo tuna usoni tutakuwa baadaye tutakuwa vizuri.